Follow up on that investigation as well. May their young souls rest in eternal peace. Today marks exactly 2 years since the Kenya Kwanza administration came into power. Let us cross over to Mombasa, where our reporter Tobias Chanji sought the views of residents on the Ruto administration 2 years down the line.
It is exactly 2 years since the Kenya Kwanza government took power. We are in Mombasa, Moi Avenue to be precise, to just get sentiments or other reactions from the resident of Mombasa concerning the achievement of the Kenya Kwanza government. Nitaanza na maoni yako, majina yako nani, na utuelezee kipi cha kujivunia kwa miaka miwili hii ya Kenya Kwanza.
Kwa majina naitwa John Karubo. Hatujivunii chochote, maisha yamekuwa expensive. Hata tunataka president atoke tuende zake.
Wewe unajishughulisha na nini hapa?
Tunafanya biashara ya magari.
Na unasema hali
Tuna struggle, magari imekuwa expensive, vijana wana kazi, ni atoke tuende zake.
Haya, sawa. Maoni yako, naona umekasirika sana wewe.
Sijakasirika.
Majina nani?
Kwa majina naitwa Elijah Oyeyo. Mimi ni mkaaji wa Mombasa. Kwa kweli tangu rais wetu aingie katika uongozi, tumeona hata wananchi wenyewe wameona kumekuwa na matukio tofauti tofauti. Kulikuwa na mgomo wa walimu, kukawa na mgomo wa madaktari, vijana waligoma, Kenya mzima kukawa na fujo kila mahali. Hata hiyo ni kitu ilitokea, hatujawahi ona watu waliingia mpaka parliament kufanya vituko pale. Ina maana kwamba wananchi walikadhabika sana, walisikia hawajaridhishwa na uongozi ambao ulioko katika nchi yetu ya Kenya. Kwa hivyo hii ni kitu inaonyesha kwamba Kenya bado haijafikia malengo yake.
Those are sentiments from Mombasa residents concerning the 2 years that the Kenya Kwanza government has been in the government, to just give the reactions concerning what they've been able to do so far. Back to in studio.